Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika lecture zetu za masuala ya computing, na leo tunaanza lecture namba 1, lecture number 1 kuhusiana na databases, kuhusiana na databases. Na leo tutaangalia database ya Microsoft Access. Katika lecture za nyuma tuliweza kujifunza what is database na tuna aina ngapi za databases. Tukasema tuna aina mbili za database, yani Relational Database Management System au Relational Database na Flat File Database. Tulisema hizi ni aina mbili za database ambazo kwamba ndizo zipo. Tulisema flat file database ni teknolojia ya nyuma ambayo kwamba ilikuwa inatumika kuweza kuhifadhi taarifa katika database za flat file. Mifano flat file ndo Microsoft Word, then Microsoft Excel, then kuhifadhi data katika makaratasi, katika hard copy kwenye mafaili. Hizo tulisema ni flat file. Na tulisema zina faida zake. Faida zake kwamba hazihitaji uwe expert sana wa code. Kwa hiyo ni easy kuweza kuzimanage kwa sababu hard copy haihitaji uandike kodi, unatoa photocopy tu. Unaweka data katika mafaili, katika makaratasi. Alafu kitu kingine haina gharama sana katika kuweza kuimplement. Aina nyingine ya database tulisema tuna relational database. Tukishasema neno relational maana yake ni relation, kuna mahusiano. So relational database kuna mahusiano baina ya data. So kuna relationship baina ya data katika table. So kukiwa na relationship baina ya data katika table, hapo ndo tunatengeneza relationship, tunaanza kuzijoin zile tables. Tulisema relational database management system ni software inayoweza kufanya kazi ya kuweza kuruhusu kuweza kutengeneza database, kuweza kuretrieve, kuweza kuupdate, kuweza kudelete, kuweza kuinsert data katika database. Hiyo relational database management system. Such example for relational database management system ndio hiyo Microsoft Access. Nyingine ni Microsoft ni MySQL, yani My Structured Query Language ndio hiyo MySQL. So hizi zote ni relational database management system. So tuna relational database alafu tuna relational database management system. Hii management system ni software. Hii relational database ni ya aina ya database, wakati management system ni software inayofanya kazi ya kuweza kuturuhusu sisi ku-update, ku-delete, ku-insert data katika database. Na tulisema hii relational database management system yake ndizo database sasa hivi zinazotumika. Hasara yake kwamba ni complicate kuweza kuimplement database ya namna hii, inahitaji uwe expert wa nini wa masuala ya coding. Kwa hiyo ni kwa overview ya lecture ambazo kwamba zilitangulia. Sasa leo tunaangalia database ya Microsoft Access, na hii ni database inayotumika katika medium scale. Ukiwa na large scale organization unatakikana kuimplement database kwa kutumia MySQL. Sasa MySQL ni rahisi kuweza kuiunganisha na website kufanya connection. Lakini kama ni medium scale organization, pengine una kiofisi chako nyumbani, una kibiashara chako kidogo, unataka kuhifadhi data za mauzo na nini, unaweka tu Microsoft Access. Ni rahisi kuweza kuitumia kuliko MySQL ambayo kwamba yenyewe inahitaji kodi za PHP. So katika overview tutaweza kuangalia masuala kadhaa na nataka ni vyema kuweza kufahamishana haya ambayo kwamba tutaweza kuenda kuyaangalia katika lecture zetu za Microsoft Access. Kwanza tutaangalia introduction to Microsoft Access, kisha tutakuja kuangalia masuala ya tables. Kama tunavyofahamu kwamba data katika database tunaziweka katika table. Katika Microsoft Access data tunaziweka katika nini? Katika table. Katika MySQL data zinakaa katika nini? Katika table. Lakini katika database ya Microsoft Excel data zinakaa katika rows, mule katika cells ndo zinakaa data katika cells. Tunaweza kuona masuala ya primary keys na criteria zake. Kuna aina kama nne hivi za primary keys, yatakikana zote uzifahamu. Alafu kuna criteria gani kuweza kuselect primary keys katika columns. Then field properties, then validation rules ni kitu gani, then input masking, then creating new tables, kuna masuala ya forms, forms zile, kuna reports, namna kuandaa reports katika Microsoft Access, then relationship and queries, namna ya kutengeneza relationship, kuna considerations Za kuweza kuzifanya unapotengeneza relationship. Utengeneze kienyeji tu, hapana, kuna kanuni zake. And queries ni set of questions ambayo tunaiask database iweze kutupatia majibu. Sasa nitakuja kuangalia masuala ya criteria in queries. Kuweza kuandika query inatakikana uandike criteria, kuna kodi zake za kuandika queries. Ni kama vile unayo kwenye MySQL unavyoandika ile statement, SQL statement kwamba select all into customer where ID labda is equal to 1. So ukiklik enter, maana yake unataka zile criteria ulizoziandika ziweze kukuletea output. Select all from customer where ID is equal to 1. Sasa huku hatuandiki select, huku tunatumia queries kuweza kuiask database kama data hiyo ipo katika database. So kuna criteria zake, kuna criteria zake. So advanced queries tutakuja kuona namna kufanya customization, ku customize queries, calculations, aggregate functions and cross tab queries. Sasa nitakuja kuangalia masuala ya importing Excel into Access. Microsoft Excel ni database lakini ni flat file, so relational, kwa sababu huwezi kutengeneza relationship katika Microsoft Excel, wakati Access ni relational. Sasa una faili lako la Microsoft Excel, sasa kupeleka data katika Access inaitwa kuimport. Kuimport maana yake unatoa data, unachukua data kutoka katika Excel unazileta katika Access. Kuexport unazitoa katika Access unazipeleka katika format nyingine. No problem, kwa sababu Access ina support queries. Unaweza kutoa data katika Microsoft Access kuzipeleka katika MySQL table na zikasoma kule, kwa sababu Access inakubali SQL, no problem. Kwa hiyo Access itaziconvert kuwa katika SQL form. Lakini kutoa data katika Excel kuzipeleka katika MySQL kuna mushkil. So tutakuja kuangalia union queries, append queries, and tutakuja kuona masuala ya SQL katika Microsoft Access. So Microsoft Access na yenyewe no problem, ina support SQL, ina support SQL Microsoft Access. So katika lecture na inayofuata namba 2 tutakuja kuanza na hiyo sehemu ya kwanza ambayo ni introduction to Microsoft Access. Katika nini? Katika hiyo sehemu ya pili ya lecture hizi za Microsoft Access. Kwa hiyo hakikisha unaipata lecture namba 2 ya Access Database.